Wasiwasi kiusalama unaendelea kuripotiwa katika udongo wa Kabwela ulioko kaskazini magharibi mwa tarafa ya Moba kwa kilomita 180 na Moba Santre. Duru baina kadhaa inaelezea kuwa viongozi wa wanamgambo Mai Mai Element hususa Bitonto na Mutono wameanza tena shughuli la kuorodhesha vijana katika zoezi la uasi na serikali, huku taarifa ingine ikielezea kuwa wanamgambo hao wameanza tena zoezi la uasi wa kujikinga wenyewe dhidi ya Wanyarwanda, na ingine taarifa ikisema wanataka kujiunga na serikali kwa kwenda kupambana na majeshi wa Zambia wanaoendelea kuvidhibiti vijiji vya udongo wa Mliro, eneo la mashariki mwa tarafa ya Moba, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Polisi wa taifa na idara ingine ya serikali imehama kutoka kijiji cha Kabwela na kujiunga na wengine wao katika kijiji cha Mwanza, kijiji kikuu cha udongo wa Nganye. Katika mazungumzo na mkuu kanali wa polisi siku ya Jumatatu Mei 18 ofisini mwake, Hasani Buyoka Bini Aliasi amesema taarifa hiyo ya viongozi wa wanamgambo imesikika, lakini bado wanaendelea kupekua kwa kina kama jukumu la polisi. Katika mazungumzo na mkuu administrator wa tarafa ya Moba, Mumbere Kagendi Idi amesema serikali inaendelea kujihusisha na taarifa hiyo huko Kabwela, lakini ikielezewa ya kuwa viongozi hao wa wanamgambo wamewasiliana hadharani na umma hapo Jumamosi na Jumapili. Ni toka wiki iliyopita ambapo taarifa inaendelea kuzagaa kuhusu wanamgambo hao kuanza tena kuorodhesha vijana. Bado Mutono na Bitonto wanaendelea kutafutwa na serikali kwa makosa na tuhuma ya kuvuruga usalama katika eneo hilo la kaskazini magharibi mwa tarafa ya Moba. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.